إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Wanangu na wajukuu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa alhal? Kaifa alhal? Hamjambo? Habari ya asubuhi, mko vizuri? Tuendelee na kipindi chetu. Mnajua kipindi chetu tunazungumzia nini? Tunazungumzia nini? Tunazungumzia nini kwenye kipindi chetu?
Hadithi ya Nabii,
Nani atajibu? Naam Sheikh, tunazungumzia nini kwenye kipindi chetu?
Kisa cha Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail.
Kisa cha Nabii Ibra. Ndivyo anavyoitwa Nabii Ibra. Kisa cha Nabii nani?
Kisa cha Nabii Ibrahim.
Kisa cha Nabii Ibrahim. Usitaje Ibra bwana, hakuna Ibra, ni Ibrahim. Sawa Sheikh? Naam. Katika vipindi vilivyopita tulizungumzia kisa hiki kwa muhtasari, lakini mlikielewa tu vizuri. Leo kikubwa zaidi tutakachokifanya, kwa sababu kwenye hiki kisa kuna mafunzo mengi sana, tutaelemea zaidi kwenye kujua ni faida gani tunazipata katika visa kama hivi, tunajifunza nini katika visa kama hivi. Visa vimejaa mafunzo mengi, vimejaa yani ibra, mazingatio mengi. Kwa hiyo leo insha Allah nitaongea kidogo, alafu katika mazungumzo nitakayoongea mnisikilize kwa makini, ni kuhusiana na hicho hicho kisa cha Nabiullah Ibrahim alayhi salam, lakini kutakuwa na maswali. Tunajifunza nini? Tumefaidika nini? Tufanye nini? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini kafanya hivi? Tuko pamoja wanangu, wajukuu zangu? Maana mmechanganyika, kuna wanangu na wajukuu zangu hapa, sawa eh? Haya, istami ilayya jayidan likai tafhama jayidan, nisikilize vizuri ili upate kufahamu vizuri. Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam, mtume wa Allah Ibrahim, rehma za Allah zimshukie, amani ya Allah imshukie. Kana abuhu yasna'u al-asnam, baba yake mtume Ibrahim alayhi salam alikuwa anatengeneza masanamu. Alikuwa anatengeneza nini? Baba yake Ibrahim. Ibrahimu ni mtume, baba yake hakuwa ni mtume. Lakini baba yake huyu Ibrahim kana yasna'u al-asnam, alikuwa anatengeneza masanamu. Allati kana yaabuduha al-kuffar, masanamu ambayo walikuwa wakiabudu watu makafiri, Watu ambao si Waislamu, badala min ibadati llahi lwahid alahad, badala ya kumwabudu Allah aliyekuwa mmoja. Kwani wajukuu zangu, anayestahiki kuabudiwa ni nani? Anayestahiki kuabudiwa ni nani? Ni Allah, Na wala sio masanamu. Naam. Kwa hiyo hawa watu, baba yake Ibrahimu alikuwa anatengeneza masanamu kwa ajili ya wale makafiri wale, wakawa haya masanamu wanayaabudu, na yeye mwenyewe pia alikuwa anayaabudu. Ni kosa si kosa? Anayestahili kuabudiwa ni Allah ambaye ameumba kila kitu, ambaye ameumba kila kitu, ameumba usiku na mchana, mashariki na magharibi, jua na mwezi. Wa khalaqa kulla shay'in, na akaumba kila kitu. Wa khalaqa abi wa ummi, akamuumba baba na mama, wa jamia nnas, na watu wote. Wa khalaqa lana ta'ama alladhi naakulu, na akatuumbia chakula ambacho tunakula, walmaa alladhi nashrabu, na maji ambayo, wa kullama nahtaju ilaihi, na kula ambacho tunakihitaji. Kimeumbwa na nani? Kwa hiyo huyu ndo ambaye anastahili kufanyaje? Kuabudiwa, sio sanamu ambalo halioni, halisemi, halicheki, halimdhuru mtu wala halimnufaishi mtu. Wakana Nabiyullahi Ibrahim, wakati huo hawa watu wanaabudu masanamu, baba yake anachonga masanamu, Alikuwa Ibrahim yansahu abahu, alikuwa anamnasihi baba yake, anamwambia baba yake biadabin, lakini kwa adabu shadid, kwa adabu kubwa sana, kwamba baba, usiabudu masanamu. Alikuwa anatumia uslubu latif, yani njia ya taratibu kabisa ile ya kumbembeleza mtu ili apate kuacha kule kuabudu yale mawe. Maana masanamu yalikuwa yanatengenezwa na nini? Yatengenezwa na mawe, ili aache kuabudu masanamu ambao hayadhuru wala hayanufaishi. Lakini baba yake Azar aliendelea kufanyaje? Kuabudu masanamu, kutengeneza masanamu. Nisikizeni vizuri, nataka tupate elimu hapa. Hapa nataka tupate elimu kwa sababu kisa hiki kuna malezi ndani yake. Alikuwa anamnasihi baba yake kwa adabu kubwa sana, kwa nidhamu kubwa sana. Baba, acha kuchonga masanamu, acha kuabudu masanamu. Masanamu haya hayafai kuabudiwa, haya hayadhuru wala hayanufaishi. Anayefaa kuabudiwa ni Allah jalla waala. Lakini baba aliendelea kufanyaje? Kuabudu masanamu. Narudia tena kipande hiki, maana maswali sasa atakuwa ni mengi kuanzia sasa hivi mpaka kipindi cha pili, maana tunataka elimu. Allamani jaddi, amenifundisha babu, babu Kiruwasha. Nataka nikiondoka hapa nimewaachia elimu. Hiki kisa kama tumeleta tu, lakini tunataka elimu, mafunzo yanayopatikana katika kisa. Narudia tena, alikuwa baba yake Ibrahim alayhi salam anatengeneza masanamu ambayo watu walikuwa wakiabudu hao masanamu, wale makafiri, badala ya kumwabudu Allah ambaye ndio anastahili kuabudiwa. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, watu hawakuamrishwa waabudu kitu chochote ila wameamrishwa muabudu Allah na kumtakasia yeye dini. Kwa hiyo huyu alikuwa anafanya hivyo, na alikuwa mtume wa Allah Ibrahim alayhi salam, yansahu abahu biadabin, anamnasihi baba yake kwa adabu, adabu kubwa sana na njia yani iliyokuwa nzuri mno, ili aache kuabudu mawe ambayo ni masanamu, masanamu ambayo hayadhuru wala hayanufaishi. Lakin abahu Azar dhalla ala kufri, baba yake Nabiyullah Ibrahim alayhi salam ambaye anaitwa Azar aliendelea kuabudu masanamu, aliendelea kufanya nini?
Kuabudu masanamu.
Kufanya masanamu, kubaki kwenye kufuru yake. Baada ya kuwasema haya kipande kidogo tu hiki ambacho najua kimeingia kwenye akili yenu vizuri, Haya, madha nataalamu, Au madha nataallamuhu fi hadha dars? Kitu gani tunakisoma hapa? Kitu gani tunaelimika nacho katika hiki kipande cha haya maneno niliyoyazungumza kuhusu babake Ibrahim na Ibrahimu mwenyewe? Kitu gani tumekipata hapa? Naam. Taja jina lako, utaje na madrasa yako iko wapi, alafu unajibu. Naam.
Ismi, jina langu Abdul bin Rajab. Nasoma madrasa ya Najmen Maalif Islamia iliyopo Ukonga Mazizini. Tumejifunza, nimeelimika kuwa tumwabudu Allah bali tusiabudu masanamu.
Alafu
Tusiwe tunachonga masanamu na kuyaabudu.
naam. Alafu
Tuwe tunamwabudu Allah.
tuwe tunaabudu Allah. Umerudi pale pale. Naam. Shukran. Asante. Umejitahidi baba na umepata. Hapa katika maneno haya tuliongea kuna mafunzo mengi. Huyu funzo la kwanza amesema kwamba tusiabudu masanamu, tumwabudu Allah. Lakini yapo mafunzo mengine ambayo tunayapata katika haya maneno tuliyoongea hapa. Nani atatwambia? Ibrahim. Haya bwana.
Ismi Ibrahim.
Weka hapa maiki.
Ismi Ibrahim.
Ibrahim nani?
Abdurrahman.
Tunajifunza nini hapa?
Tunajifunza Ibrahim na baba yake Ibrahim. Baba yake Ibrahim kwa anatengeneza masanamu na kwa anaabudu, kwa anayachunguza masanamu yake. Ibrahim akaenda kumwambia baba yake hivi, usiabudu masanamu wala usiyatengeneze.
Shukrani baba. Haya, asante baba. Umejitahidi na wewe. Inshallah, kutokana na muda, hebu tupate mapumziko mafupi, alafu tutaendelea tena na kipindi hiki katika kujibu masanamu, katika kujibu maswali kwamba tunajifunza nini katika hiki kipande tulichokiongea hapa. Tupate mapumziko mafupi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wanangu na wajukuu zangu, bado tuko pale pale kwenye maswali na majibu kutokana na kisa cha Nabiyullahi Ibrahim na Nabiyullahi Ismail alayhi salam. Katika sehemu ya kwanza iliyopita tuliachia swali ambalo lilikuwa linataka majibu. Kuna maneno tumeyazungumza tukasema tunajifunza nini? Wapo waliojibu kwamba tunajifunza kwamba tusiabudu masanamu. Yupo mwingine aliyezungumza kwamba tumejifunza kwamba kumbe babake Ibrahimu alikuwa anachonga masanamu na alikuwa anaabudu masanamu. Sawa. Sasa kuna mengine ambayo yapo hapa. Ni yapi ambayo tunajifunza? Ibrahim baba yake alikuwa anachonga masanamu na alikuwa anawachongea wale makafiri, na yeye mwenyewe pia alikuwa anafanyaje? Anayaabudu masanamu ambayo alikuwa akiabudiwa na wale makafiri. Ibrahim akamnasihi baba yake kwa upole, kwa adabu na heshima kwamba baba, usichonge masanamu, usiabudu masanamu, kuabudu masanamu hakufai. Kwa njia nzuri tu, masanamu hayadhuru wala hayanufaishi. Tunapata nini hapa? Tunajifunza nini hapa? Akili zenu ziwe makini. Naam.
Ismi, jina langu Yusra binti Jumaa, ninasoma katika madrasa Najmul Maalif Islamia, iko Mombasa Mazizini. Tunajifunza kuwa na adabu tunapoongea na wazazi wetu na kuwa na heshima kwa wazazi.
Ya salam, ya salam, ya salam, barakallahu fik.
Fataha Allahu alaika ya ibnati. Wallahi jibu safi sana, jibu safi sana. Naam, hadia, jibu safi sana. Ibrahim baba yake anachonga masanamu, kwa hiyo anaabudu masanamu, ni mshirikina. Alikuwa babake Ibrahim ni mshirikina. Hakuna dhambi kubwa kama shirki. Lakini Ibrahim pamoja na kwamba alikuwa ni mtume wa Allah, lakini angalia, anamwambia baba yake kwa adabu na heshima, kwamba tunajifunza kwamba tuwaheshimu wazazi wetu, hata kama mzazi wako si Muislamu, hata kama mzazi wako ni mlevi, hata kama mzazi wako sijui ni kibaka, lakini taadab, taadab na mzazi wako. Na hii sehemu nataka niiongelee sana, kwa sababu tumekuja hapa kujifunza. Hivi sasa swala la watu kuwaheshimu wazazi wao ni dogo sana. Watu hawawaheshimu wazazi wao, ni wajeuri. Mtume Ibrahimu ametufundisha kwamba baba yako usiongee naye kwa utovu wa adabu. Wazazi wako wawili wamekuzaa wewe, wakakulea, leo umekuwa hapa, uko mzuri kabisa, nguo wamekununulia wao. Mama yule amepata shida, amechukua nini, ujauzito, miezi 9 uko kwenye tumbo, mama anapata shida mpaka anakuja anajifungua, anakulea, unamkojolea, unamtia kinyesi kikubwa, mama wala hachukii. Baba anakutafutia chakula, kama ni dawa ni usiku atakwenda kutafuta dawa ataleta, alafu unakuwa huna heshima na mzazi wako. Kwa hiyo kuna vitu nataka kuambia mchunge sana kwa wazazi wenu, nyinyi ambao tuko pamoja hapa na ambao wanatusikiliza huko katika majumba. Wazazi wawili, Allah anasemaje kuhusu wazazi wawili? Anasemaje? Wabil walidaini ihsana waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ni amri ya Allah. Sasa kuna vitu kama tulivyosema tunataka kuwapa elimu, visikilizeni. Ni mambo gani ukiyafanya utakuwa umewakosea wazazi wako? Ibrahimu hapa anatufundisha kwamba tuwaheshimu wazazi wetu. Baba yake Ibrahimu alikuwa mshirikina, lakini sisi wazazi wetu si washirikina. Wewe ondoka, nenda kule, toka toka, nenda. Haya, kakae kule. Naam, jambo la kwanza ambalo mtu akilifanya atakuwa amewakosea wazazi wake ni lipi? Nataka kuwaambia mimi, nyinyi msiseme. Nataka kuwaambia mimi ndio itakolea, kwa sababu hili tumelipanga kabisa, lazima mpate. Jambo la kwanza, kuwaliza wazazi wawili na kuwahuzunisha wazazi wawili. Kuwaliza wazazi wawili na kuwahuzunisha wazazi wawili. Somo linatufundisha tuwaheshimu wazazi wetu wawili. Wazazi wawili ukiwafanya wewe wakalia, umefanya madudu madudu yako huko ikawa wanalia, wewe umewakosea wazazi wako na unapata dhambi. Umewahuzunisha wazazi wako, wewe unapata dhambi. Kwa mfano, unasoma madrasa, alafu siku ya mtihani, siku ya maonyesho sifuri, mzazi atahuzunika, atafurahi? Utakuwa umewakosea wazazi wako. Shuleni uko unasoma, mitihani unakuwa umepata 0, umepata 10. Wazazi wanataka wapate furaha, mtoto wetu anasoma darasa la 5, darasa la 4, huna kitu. Utakuwa umewafurahisha, umewahuzunisha. Kwa hiyo lazima mfanye bidii ili muwafurahishe wazazi wenu, msiwahuzunishe wazazi wenu. Jengine, kuwakemea wazazi wawili, kuwafokea. Usiwafokee wazazi wako wawili.
Mzazi anaongea na wewe unaongea kwa juu kabisa, sijui nini. Haifai wanangu. Somo linatufundisha. Angalia huyu baba yake anaabudu masanamu. Sikuwa angemwambia tu we mzee vipi bwana, mbona unaabudu masanamu tu, hii haifai bwana, shirki. Lakini alimwambia baba, ya abati, baba, kwa heshima na adabu, usiabudu masanamu. Sijui mnanipata vizuri? Ehe. Sasa nataka kwenu nyinyi, ni jambo gani ambalo ukilifanya utakuwa umemkosea mzazi wako? Baada ya kuongea haya mawili, yako mengi ya kuongea. Naam. Jambo gani ukilifanya utakuwa umemkosea mzazi wako? Naam. Naam mama.
Ismi, jina langu Swaum Saleh Isa,
Rudisha kidogo hapo. Ehe.
nasoma
Usiweke hapa mdomoni kabisa. Ehe, weka hapa hapa. Ehe.
madrasa
Madrasa unaosoma pia hujui mama?
ma na
Madrasa gani anasoma? Najmul Maarif Alislamia. Ehe.
Najnarifu Sami.
Haya, tuambie kitu gani ukikifanya mama utakuwa umewakosea wazazi wako?
Ukiiba,
Ukiiba. Ehe. Ukifanyaje tena?
ukiwatia aibu.
Ukiwatia aibu. Ehe. Asante mama, barakallahu fik, umejitahidi. Barakallahu fik. Maswali haya nauliza sasa hivi, haya hayana pipi, haya. Haya kawaida tu, sawa eh? Ehe. Nani mwingine atatupa kitu ambacho ukikifanya umewakosea wazazi wako? Naam mama.
Ismi, jina langu Samira Muhammad, nasoma madrasa ya Najmul Maarif Islamia iliyokuwepo Ukonga Mazizini.
Naam.
Kitu ambacho ukikifanya mzazi atakasirika ni kama kufanya kitu ambacho mzazi hakukipenda,
Kama kufanya kitu ambacho kama kipi? Kama
kama vile kumkaripia mzazi.
kumkaripia mzazi. Ehe. Chengine na nini tena mama? Asante mama, umejitahidi. Usimkaripie mzazi wako, wala tanharhuma, usiwakaripie na wala usiwagombeze, eh? Usiwaangalie kwa dharau wazazi wako, sawa eh? Usiwaseme vibaya mbele ya watu. Naam, nadhani kutokana na kisa cha Nabiullah Ibrahim tumejifunza kwamba Ibrahim kutokana na alivyofanya kuhusu mzazi wake, kumheshimu, kumwambia kwa upole, hakumkaripia, anatufunza kwamba tuwaheshimu wazazi wetu, tusiwakaripie, sawa eh? Wakituambia tuwasikie, na hata kama wazazi wanafanya mambo ambayo sio, basi tuwaambie kwa upole, sawa eh? Nadhani tumekielewa hiki eh? Tumejifunza nini? Alafu tuwaheshimu wazazi eh? Kwa leo tutaishia hapa inshallah, tutakutana katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.